Zari the Boss Lady ni mwanadada ambaye anaonekana kabisa always hawapo vizuri na TanashaDonna Oketch, lakini bana sikwambie mtu, Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya wadada ama baby mamas waliokuwa Diamond Platnumz ambao wanampenda sana Nasibu Junior, na inasemekana kabisa hata siku ile ya birthday Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wakizungumza sana kuhusiana na Naseeb Junior, wakisema kabisa Naseeb Junior he is very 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 smart boy, na ni mtoto ambaye kusema za ukweli anaweza kuja kufanya vitu vikubwa sana, na akiamini kabisa kama kutatokea combination ya Naseeb Junior na Tiffah, basi combination hiyo hapo itakuwa noma sana. Na Zari the Boss Lady anaamini kabisa watu ambao watakuja kucontrol familia ya Diamond Platnumz na mmoja wapo ni Naseeb Junior, lakini pia na Tiffah. Hiko kitu kinaonekana kiko wazi sana, kwa sababu watu hawa hapa tunaweza kusema ni gifted from God, kwa sababu tunaona kabisa ni jinsi gani ambavyo wapo, ni jinsi gani ambavyo wanaishi, ni jinsi gani ambavyo wana act. Kila mmoja hilo hapo atakuwa ni shahidi, kwa sababu watu wengi husema kabisa Dar Live ni mmoja kati ambao yuko upande wa TanashaDonna Oketch, lakini ukiwa katika upande wa TanashaDonna Oketch maanake moja kwa moja straightly nitakuwa katika upande wa Naseeb Junior. Lakini tu mimi nikwambie kwamba ukweli siku zote unaonekanaga, lakini pia uongo hujifichaga. So Naseeb Junior ni mtoto ambaye anaonekana kabisa ni kopi kabisa ya Diamond Platnumz. Kwa vile vitabia ambavyo wewe unahisi kabisa Diamond Platnumz anavyo, basi usishangae ukavikuta kwa Naseeb Junior. Na hii yote inatokana tu kwamba mtoto yule pale inaonekana ni kopi kabisa, yani ana vile vitu ambavyo ni vya Diamond Platnumz, kwa sababu unaweza kumkuta Naseeb Junior akichekeshwa na mama yake na mpaka hacheki, ana ule ununda fulani, ana ule kuvimba fulani ambapo hata Diamond Platnumz amekuwa akiwa na tabia hiyo hapo. So watu wengi wakiamini kabisa Naseeb Junior ni mmoja kati ya watu kati ya watoto ambao kusema za ukweli wameweza kuchukua zile tabia zote za Diamond Platnumz. Lakini Tiffah ni mtoto ambaye anaonekana kabisa amechukua tabia za Zari the Boss Lady. Na Zari the Boss Lady ni mtu aina gani? Kila mmoja anajua kabisa ni mtu ambaye anaweza kucontrol mtu yoyote yule na akatulia. So Tiffah na Naseeb Junior ni watu ambao kusema za ukweli kila mmoja amekuwa akiongea kuhusiana na watu hao hapo, lakini watu wengi wakiamini kabisa Diamond Platnumz ana watoto wawili ambao watakuja kusumbua sana, ambao ni Tiffah pamoja na Naseeb Junior. Bana, vitu vingi vinaongelewa sana kuhusiana na watoto hawa hapa kutokana na vile vitu ambavyo vimekuwa vikihappen kati yao, na ndio maana watu wengi wanashindwa sana kuvumilia na kutoongelea watoto hawa hapa, na wamekuwa wakiongelea sana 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 kutokana na vile vitu ambavyo vimekuwa vikitokea kati yao, kati ya Naseeb Junior na Tiffah Dangote. Kutokana hili tunaweza kusema kwamba anytime ugomvi pia wa Zari the Boss Lady na TanashaDonna Oketch unaweza kumalizwa, kwa sababu siku zote watoto wakiwa wanapendana ama mama mmoja akiwa anampenda mtoto wa mwenzake, basi hata yule mama ambaye anapendwa mtoto wake anaweza akajirudi na akamaliza tofauti zake kwa yule mama ambaye anaona kabisa hayupo sawa naye. So TanashaDonna Oketch anaweza akajirudisha chini ili aweze kupatana na Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari the Boss Lady ameonekana ni mwanamama ambaye akimkubali sana Naseeb Junior ambaye ni mtoto wa TanashaDonna Oketch. Tumeona kabisa vitu vingi vimeweza kuongelewa kutokana na mtoto Naseeb Junior na Zari the Boss Lady, na kila mmoja akiamini kabisa Zari the Boss Lady hajakosea kabisa kumpenda Naseeb Junior, kwa sababu Naseeb Junior ni mtoto ambaye amekuwa blessed sana, amekuwa akipendwa na kila mmoja, amekuwa kila mmoja akimchukulia Naseeb Junior ni mmoja kati ya watoto ambao kusema kweli watakuja kufanya hatari kubwa sana, lakini watakuja kuwa watu maarufu sana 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 sana. Ndiyo, wewe unaweza kumpa ubaya wako wowote ule Esma, lakini kwa safari hii hapa Esma hataki kupewa ubaya hata kidogo, kwa sababu kitu ambacho cha kumuishi Naseeb Junior ambapo yeye ameweza kumuishi, lakini baba mwenye mtoto mwenyewe hajaweza kumuishi, alafu leo eti uende kusema Esma Platnumz ni mbaya. Hapo ndipo ambapo tunaweza kupata majibu kwamba hata vile vitu ambavyo anasingiziwaga Esma sometimes pia watu waweze kumute, kwa sababu you never know about secret ambayo ipo katika familia. Mtu anaweza kutumwa kama chambo, lakini haimaanishi kama mtu huyo hapo ni mbaya kwa mtu fulani. So kitu hiko hapo kimekuwa ni tofauti sana na kimekuwa kikiwasumbua sana mashabiki wa TanashaDonna Oketch, kwa sababu akiamini pia Esma ni mmoja kati ya watu ambao ni wanafiki na wanasababisha maisha yao yeye pamoja na baba yao Diamond Platnumz yasiwe vizuri. Lakini bwana TanashaDonna Oketch ameonekana kumgea respect sana Esma kutokana na kile kitu ambacho aliweza kukifanya kwa mwanae baada ya kumposti, lakini pia na kumwishi birthday. Kwa hiyo TanashaDonna Oketch ameonekana kuwa na ule moyo wa kurudisha fadhila kabisa. Lazima ujue kwamba ukiwa na bifu na TanashaDonna Oketch au na mtu yote ile, haiwezi kukusaidia chochote. So Akothee anajaribu tu kuforce bifu na TanashaDonna Oketch, lakini TanashaDonna Oketch ni mwanamke ambaye siku zote anaonekana yuko pure, lakini pia anaonekana ni mwanamke ambaye hataki ujinga ujinga mwingi. Yani wewe unaweza ukataka bifu lolote lile na TanashaDonna Oketch, lakini yeye asikupe ule mwanya wa kuweza kupata bifu hilo pale, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanajielewa na wanatambua kitu gani ambacho wanakifanya. Sio kitu hiko hapo kimekuwa kikimpa credit kubwa sana TanashaDonna Oketch, na watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao watakuja kupata mafanikio makubwa sana kutokana na kile kitu ambacho wamekuwa wakikifanya, kusema za ukweli, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye kusema za ukweli amekuwa akiwa sosi ya mapatanisho ya watu wengi sana, na hivyo watu wengi wakiamini pia hata Akothee pia ye mwenyewe tu akitaka kupatana na TanashaDonna Oketch basi watapatana tu muda sio mrefu. TanashaDonna Oketch hawezi kuacha kumlaumu Diamond Platnumz hata mara moja. Hata kama ni wewe ungekuwa TanashaDonna Oketch, lazima tu ungeendelea kumlaumu Diamond Platnumz kwa sababu mwanaume ambaye hajali mtoto wake ni mwanaume ambaye ni mbaya, ni mwanaume ambaye anatakiwa apewe fundisho kubwa sana, ni mwanaume ambaye anatakiwa adhibiwe, kwa sababu wakati unaenda kumapproach mwanamke na unajua kabisa ana ujauzito, lazima ujue kabisa wewe ndio baba na lazima wewe ufanye kitu fulani ili uweze kumpa happy, kumpa ama kumpa furaha mtoto wako ambaye ni Naseeb Junior. Lakini kitu ambacho kinaenda kutokea, Diamond Platnumz unajikuta yani anajikuta mwamba kweli, rafiki yangu. Yani wewe Diamond Platnumz kweli unashindwa hata kumjali Naseeb Junior kweli. Unataka Naseeb Junior ajaliwe na nani? Mimi nitoke Dar Live kweli niende kumjali Naseeb Junior, au atoke nani shabiki yangu aende akamjali Naseeb Junior? Wewe ndio mtoto wake, ndio mtoto wake, lakini wewe ndio ambaye unaweza kutoa mahitaji yoyote ambayo yanahusiana na Naseeb Junior. Lakini kitu kingine ambacho watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana kwa Diamond Platnumz, hivi kweli Diamond Platnumz kitu gani ambacho Naseeb Junior ameweza kufanyia mpaka kweli unashindwa kumlea, unashindwa kumzingatia, unashindwa kumuelewa Naseeb Junior, hali ya kuwa ni mtoto ambaye amefanana na wewe copyright? E bwana, asikwambie mtu, Naseeb Junior ni mtu ambaye amefanana na Diamond Platnumz 100% kila kitu. E bana, unaweza kuniambia chochote kile ambacho utasema, lakini amefanana na Diamond Platnumz A to Z. Sasa fikiria kama Naseeb Junior pale ni mtoto amefanana na Diamond Platnumz copyright, je, atakapokuwa mkubwa itakuwa kuwa vipi? Hapo ndipo maswali ambapo watu wengi wamekuwa wakijiuliza na watu wengi wakimwambia kabisa kwamba Diamond Platnumz, acha kabisa vitu ambavyo havieleweki, hebu fanya kitu fulani ambacho ni cha kiutu uzima, kitu fulani ambacho kitaweza kumsaidia Naseeb Junior pamoja na wewe mwenyewe katika maisha yako. Acha kabisa Diamond Platnumz. TanashaDonna Oketch lazima kusema za ukweli ampende tu Rayvanny pamoja na mpenzi wake ambaye ni Rayvanny, kwa sababu hawa watu wawili ni watu ambao wanaonekana kabisa wakijirespect, lakini pia ni watu ambao wakionekana kabisa wakimkubali TanashaDonna Oketch pamoja na familia yake, kutokana na magumu ambayo TanashaDonna Oketch aliweza kupitia. Lakini Rayvanny hata siku moja hajawahi kuacha kusita kuja kucomment katika peji ya TanashaDonna Oketch. So kitu hiko hapo kimekuwa ni kikubwa sana kwa upande wa TanashaDonna Oketch, na amekuwa akipendwa sana TanashaDonna Oketch kwa sababu always TanashaDonna Oketch amekuwa akifanya vitu ambavyo kusema za ukweli mtu yoyote asingeweza kuvifanya, wala mtu yoyote asingezani kama kwake ingekuwa rahisi kuvifanya, lakini at the end of the day amefanya na mambo yanaendelea kumnyokea kama kawaida. So Rayvanny amekuwa akipewa bless nyingi sana na TanashaDonna Oketch kutokana na upendo ambao amekuwa akiutoa kwa TanashaDonna Oketch, na hata wewe ungekuwa wewe lazima ungempa mtu blessed ambaye yeye anakuwa anakubless. Ndiyo, siku zote hata mama Diamond Platnumz pia naye Anakuaga na matatizo yake pia katika familia ya Diamond Platnumz, lakini mtu ambaye ameshindwa kuvumilia na akasema mge support TanashaDonna Oketch na Naseeb Junior. So kusema za ukweli, hata TanashaDonna Oketch amebidi tu atoe fadhila zake, amrudishie fadhila mama Diamond Platnumz, na akaweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram kwamba "Hug thanks to all the parties that come together to make sure my son Naseeb Junior had a blast on his first birthday. Nawashukuru sana. Thanks to Butterfly Wedding for the lovely decor, Cake Siri Kenya for the delicious Coco Melody." Bana, hii tunaona kabisa ameweza kuwajumuisha watu wote ambao wameweza kujumuika na yeye katika birthday ya Naseeb Junior, kitu ambacho kusema za ukweli ni kikubwa sana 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 kwa TanashaDonna Oketch pamoja na Naseeb Junior.